Rafiki yangu. Kwa nini? Kwanza sikiliza, sitaki kujua kwa nini umemwacha.
Ah, yani
Mimi najua wewe sio roho yako, wewe umeshawishiwa. Hivi kwa nini? Yaani tukio unalolifanya tukio la kuhuzunisha kabisa, unamwacha rafiki yangu, rafiki yangu mpenzi. Mimi namkuta analia, namuuliza kwa nini umemwacha? Kwa nini? Eh?
Tatizo yule pale.
Sikiliza, sitaki kujua kwa nini umemwacha. Nachotaka mimi rafiki yangu urudiane naye. Hivi kabisa unavyomwacha yeye unategemea nini?
Yaani tatizo ujue shemeji.
Sio shemeji, tatizo nini? Wewe unamwacha mtu kirahisi rahisi kabisa unamwacha. Aya, unajua mimi niko nafaidika nini? Mimi niko nafaidika. Mimi nilikuwa sijui baga, nilikuwa sijui pizza. Eh? Mimi nimejua pizza, baga, sijui kwenda kuogelea kwa sababu yake yeye. Unataka atoke na mabodaboda, si ndio? Au mabodaboda watatusaidia nini? Watanipa nini mimi? Zawadi gani watakao mletea mimi nifaidike? Wewe unajua mimi niko pata vingapi? Na mimi najua hii sio akili yako.
Yaani ujue,
Sio yani wewe umeshawishiwa, na kwa taarifa yako hao marafiki walokushawishi shauri yako wanakupoteza. Hao wenyewe ndo wanaomtaka. Na mimi sitaki wale hawana maana. Wewe shemeji yangu una roho nzuri. Wewe una hela, eh? Kwa nini lakini kwanza umeamua kumwacha?
Yaani ujue yule
Sio yani kwanza nisikilize na nikwambie kitu hicho kimoja. Mimi nikiwa na shoga yangu na akiwa na bwana wake wa maana wa faida kwangu. Yaani mimi na yeye kwetu kunakuwa kuna faida. Waga haachiki. Sio ndio nishakwambia haachiki. Sasa ninavyonyanyua mguu wangu hapa nakupa masaa hayo mawili umrudie. La sivyo wewe usionge.
Yaani
La sivyo nitakachokufanya dunia nzima itanishangaa mimi ni nani. Yaani nakwambia kwanza wewe nikitoka hapo chukua simu mpigie rafiki yangu haachiki. Urudiane nao, umesikia? Na ole wako usifanye hivi, utanitambua mimi ni nani. Nitakupa kesi wewe. Nitakupa kesi wewe. Kwani napajua, nitakuja kwenu, nitakwambia hapa polisi wewe umebaka wanafunzi. Nataka umrudie rafiki yangu, nimemaliza.
Ila mashosti.